Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, ninaomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakuja mbele yako kama tulivyo tukiomba msamaha wa dhambi. Baba, utusamee mahali pote ambapo tumekukosea. Utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na utupatie Roho wako Mtakatifu ili tukaweze kuhubiri hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 410 lenye kichwa kinachosema uungu uko kinyume kabisa na Uariani. Yaani Godhead is completely different from Arianism. Hata wale ambao hawajasoma theolojia nitakueleza leo nini maana ya Arianism. Arianism ni imani iliyozuka wakati pale Utatu Mtakatifu unaundwa kwenye baraza la Nicaea kwamba hapana, mnaposema nafsi tatu zote za milele, Yesu ana mwanzo. Na ndiyo maana wakamfukuza kwenye ile baraza ambalo Konstantini ndiye aliliitisha. Sasa hebu tuendelee kuangalia kimoja baada ya kingine. Tuangalie fungu la maandiko. Asema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kazi yetu ni kumjua huyu Mungu tunayemwabudu yukoje. Vinginevyo tajidai kutupeleka zaka nyingi na sadaka nyingi kanisani, hatutajikata miguu ili kusudi umtolee Mungu sadaka. Uko nje. Lazima umjue Mungu wa kweli wa milele na Yesu Kristo aliyemtuma. Utangulizi. Hapa nakuletea mafungu tu ya kuonyesha kwamba nini huu uungu tunaoshughulika nao. Hivi huyu Yesu ana mwanzo? Tuanze na Waebrania 1:8 ambapo anasema, lakini kuhusu mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Nasikia? Kuhusu mwana, kiti chako cha enzi ni cha milele na Milele. Fimbo ya enzi ya haki ni fimbo ya ufalme wako. Waebrania 1:8. Yohana wa kwanza 4:8 anasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mithali 8:25 ambayo nimekuwa naileta mara kwa mara, anasema kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. I was brought forth. Maanake mimi ni pacha pamoja na Mungu. Mithali 8:24 anasema wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji. Tunakwenda kwenye Yohana 1:18 anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Zaburi 90 mstari wa 2 anasema kabla haijazaliwa milima wala hajaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Ufunuo 13:8 anasema na wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Tuingie kwenye upembuzi yakinifu. Ufuatao ni uungu kama taswira kuu ya upendo wa pekee wa Mungu kwa viumbe wake wenye utashi aliowaumba. Katika tafakari yetu leo tutazingatia maana kamili ya mwanawe, kuwa naye, kutukuka, kuzaliwa. Ndio maana kuvuta kwenye Mithali 8, hayo maneno yana maana gani? Usiwaendee church fathers hawa wanatheolojia, watakupoteza. Nenda kwenye inspiration, Biblia na roho ya unabii. Nimekuwa nikitafakari kwa ajili ya ufahamu bora zaidi wa kauli katika Biblia na roho ya unabii ambao ulionekana kuunga mkono aina fulani ya imani ya Kiariani. Pia nilikuwa nimeomba ufahamu kamili zaidi wa maana ya Kristo kuwa amechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, na mafungu yafuatayo ya maandiko na kauli za Ellen G. White. Hebu tuyaangalie. Tunaanza na Waebrania 5:5. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza mwenyewe kufanywa kuhani mkuu, bali yeye aliyemwambia, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Ehe, hapo wanawili, mimi leo nimekuzaa, wanayavuruga wakidhani kwamba wanafundisha ukweli, kumbe wanafundisha uongo. Yohana wa kwanza 5:18 anasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Yohana wa kwanza 5:1 anasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Yaani maana yake ukiamini katika kafara ya Kristo kwamba alifanyika mwanadamu ili kutukomboa sisi Yesu, basi maana yake umezaliwa na Mungu. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana wa kwanza 4:9 anasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu alimtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Yohana 1:14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Waebrania 1:5, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena nitakuwa kwake baba, naye atakuwa kwangu mwana. Yohana Injili 3:18 anasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Matendo 13:33 anasema Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu tena. Yaani kwenye hii Biblia yako ya Kiswahili jumulisha sijui za lugha gani, sijui hapa nimeangalia ya Kiganda, ya Kinyarwanda, ya Kirundi, ya Kibemba hapa Zambia, Chichewa hapa nani hii hapa Malawi, zote hilo neno tena wameliondoa. Na hao ni majezuiti, ili usifahamu kafara ya mbinguni. Nenda kwenye King James utaikuta again, lakini ukienda kwenye hizo ya Kiswahili walishaliondoa. Kwa hiyo sentensi inatakiwa isomeke hivi: Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu tena, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Anaposema amemfufua tena, maana yake Kristo alikufa huko mbinguni kama Mungu, akafufuliwa kwenye tumbo la Maria, na udhihirisho wa ufufuo ni pale wakati wa ubatizo. Anapobatizwa anaanza sasa kuhudumu. Kwa hiyo amemfufua tena. Sasa anaposema amemfufua tena, baada ya alipokufa, anapofufuliwa mara ya pili, ndio anasema amemfufua tena. Safari hii amemfufua kama mwanadamu, divine human. Ufunuo 1:5 anasema, na zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Kwake yeye aliyetupenda na kutuosha dhambi zetu kwa damu yake mwenyewe. Hebu tuanze tena Mithali sura ya 22. Lakini kabla ya kuanza Mithali sura ya 22, hebu tusome kwanza, tungeanza Mithali sura ya 8 mstari wa 21, maana huo mstari wa 21 ndipo siri ilipo, kwa sababu kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation ni ili kuturithisha uzima wake. 8:21 anasema hivi: niwalithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Nasikia jamani? Tuendelee na mstari wa 22, anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Alafu ninyi wanawili, mnaanza kusema eti unajua wakati fulani huyu Kristo hakuwepo. Hivi mnasoma maandiko yapi? Mstari wa 23, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Milele na mwanzo humaanisha umilele, kwa sababu hapakuwa na mwanzo na kutukuka kunarejelea mwana kutawazwa kuwa muhusia wa agano la milele. Uko pamoja jamani? Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikiifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msiikatae. Ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Mstari wa 36, bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti.
Mithali 8:22 hadi 36. Mmesikia huko ninyi wanawili mnaokazana kusema eti Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana au ni upepo. Yaani usipomwelewa Mungu wa kweli wa milele na Yesu Kristo aliyemtuma, ibada zako zote, kupanda milima na miteremko na hubiri ni bure mara bure. Umuhimu wa malimwengu mengine utadhihirika unaposoma makala hii. Kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, Waibrania 11 mstari wa 3. Mwisho wa siku hizi Mungu amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, Waebrania 1:2. Naye mjumbe wa Mungu Ellen G. White anasema maneno haya: Bwana amenipa muonekano wa malimwengu mengine, yaani sayari zingine ambazo hazijaasi. Nilipewa mabawa na malaika akaandamana nami kutoka mjini hadi mahali palipoangaza na utukufu. Majani ya mahali hapo yalikuwa ya kijani kibichi, na ndege wa huko waliimba wimbo mtamu. Wenyeji wa mahali hapo walikuwa wa saizi zote, walikuwa waungwana, watukufu na wa kupendeza. Walikuwa na sura halisi ya Yesu na nyuso zao ziling'aa kwa furaha takatifu, zikieleza uhuru na furaha ya mahali hapo. Nilimuuliza mmoja wao kwa nini walikuwa wa kupendeza zaidi kuliko wale walio duniani. Jibu lilikuwa, tumeishi kwa utii thabiti kwa amri za Mungu na hatujaanguka kwa kuasi kama wale walio duniani. Nilimwomba malaika wangu aliyeandamana nami aniruhusu kubaki mahali hapo. Sikuweza kustahimili wazo la kurudi kwenye ulimwengu huu wa giza tena. Kisha malaika akasema, lazima urudi, na ikiwa utakuwa mwaminifu, wewe pamoja na watakatifu 144,000 utakuwa na fursa ya kutembelea malimwengu yote na kutazama kazi ya mikono ya Mungu. Early Writings ukurasa wa 39 na wa 40. Adventist Home ukurasa wa 543 aya ya 2. Wale wa malimwengu mengine wana sura halisi ya Yesu. Tuliumbwa kwa mfano wa Yesu. Sisi na wao tuna mfano mmoja wa Yesu. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, kazi ya mwana mpendwa wa Mungu kwa kutwaa kazi ya kuunganisha vilivyoumbwa na visivyoumbwa, vyenye mwanzo na visivyokuwa na mwanzo katika nafsi yake mwenyewe ya kimungu, ni somo litakalochukua fikra zetu maisha yetu yote. Kazi hii ya Kristo ilikuwa ni kuwathibitisha viumbe wa sayari zingine katika utiifu wao na usafi, na pia kuokoa waliopotea na kuangamia wa ulimwengu huu. Alifungua njia kwa wasio watii kurejeza utegemezi wao kwa Mungu, ambapo kwa tendo hilo hilo aliweka ulinzi wa usalama kuwazunguka wale waliokuwa tayari safi, ili wasiweze kunajisiwa tena. Messages to Young People ukurasa wa 253 aya ya 3. Uwakilishi ufuatao wa jinsi uungu unavyofanya kazi utaonesha kwamba maelezo haya ya uungu yanajibu mikanganyo yote ya dhahiri katika maandiko na roho ya unabii kuhusu umungu wa Kristo na uhusiano wake na Baba yake. Pia unakanusha kabisa dhana zote halisi za Uariani kuhusu umungu wa Kristo. Yani hii presentation au hiki nacho ili somo nalo lileta, nataka kukuonyesha kwamba that Arianism, eti Yesu ana mahali alipoanza. Eti alianza akawepo Mungu, alafu sijui baada ya miaka mingapi eti ndio Yesu akatoka ndani yake. Hapana, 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 hapana. Nimekusomea Mithali 8 kukuonyesha kwamba Kristo hana mwanzo. Ni identical twins kati yake na ni baba na mwana. They are just identical twins. Sasa identical twins, niambie, wanatanguliana wiki ngapi? Mwana wa Mungu alikuwepo tangu milele kama Mungu katika upeo wa juu zaidi pamoja na Baba, kama mmoja aliyezaliwa pamoja naye.
Nasikia hapo jamani? Mungu ni upendo, na katika upendo wake mkuu kwa mwanadamu, kiumbe wake maalum mwenye akili ya kuchagua, alitafuta kuwasiliana na wanadamu. Na hapa anasema hivi, wao yani Adam na Eva katika muktadha walipaswa kupata upendeleo na angeongea nao na wao pamoja naye. Story of Redemption ukurasa wa 24. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, jozi takatifu haikuwa tu wana chini ya utunzaji wa Baba Mungu, bali wanafunzi wakipokea maelekezo kutoka kwa Muumbaji mwenye hekima yote. Walitembelewa na malaika na walipatiwa fursa ya mawasiliano na muumbaji wao bila pazia la kizuizi. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 50. Kutokana na kwamba utukufu wa uwepo wa Mungu ni moto ulao kwa mwanadamu, Mungu alilazimika kujiwakilisha mwenyewe kwa viumbe wake wenye akili ya kuchagua katika hali iliyobadilishwa yanalizaliwa au kuzaliwa pekee. Mnasikia jamani? Hiyo begotten sijui nalitukuka na nini, he was uttered, yani ni kwamba Mungu ni moto ulao. Hawa wakitenda dhambi lazima awaconsume, lazima awateketeze. Kwa hiyo anapungua kidogo, ndiyo maana incarnation, anabadilika. Kwanza alibadilika akawa Mikaeli ili kusudi aweze kuongea na malaika, baadaye anabadilika kidogo mpaka kufanana na wanadamu. Asema alibadilika kwenda katika sura ya kuwa ambayo mwanadamu angeweza kustahimili. Ndiyo maana hiyo begotten, but it is not a point of beginning, sio kwamba ndio wakati wa kuanza. Ile begotten maana yake Mungu ni moto ulao. Wametenda dhambi na alijua watatenda dhambi. Kama asingekuwa ametoa go between, mpatanishi, maana yake pale pale angewateketeza. Mabadiliko haya yalikuwa kutoka kwa Mungu katika upeo wa juu zaidi, badala ya dhana potofu ya Waaria ni kwamba mwana aliumbwa kama mtokeo mdogo, si ndio? Source au generation kutoka kwa Baba. Tuko pamoja jamani? Ni kwamba tafsiri hii rahisi ya ukweli inasuluhisha mkanganyo au migongano yoyote dhahiri katika Biblia na roho ya unabii. Mnasikia jamani? Hii ni tafsiri inayoileta, manake inaondoa mkanganyo katika Biblia na roho ya unabii kwamba begotten, I was brought forth, yani ni kujihafifisha, kujishusha ili angalau aweze kuwafikia hawa viumbe wengine na kuwasiliana nao. Angebaki na utukufu ule ule kama Baba. Ndiyo maana Ellen G. White alipokwenda huko, nadhani hakuwa hata na dhambi, maana nabii wa Mungu huwa hatendi dhambi, Na anasema nabii wa Mungu alikuwa tayari kufa kuliko kutenda dhambi. Alipoenda huko anasema naweza kumwona Baba. Maanake kama angepewa fursa ya kumwona, anasema he might have been consumed, angekuwa ameteketezwa. Rejea kwa mwana kuwa amechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia hurejea kwenye ukweli kuwa hali yake iliyobadilika katika kuja kwenye ulimwengu huu kama Mungu mtu, divine human, katika mwili wa dhambi ingepelekea katika yeye kuwa mwanadamu milele, wakati ambapo asili yake ya kimungu ya nafsi ya Roho Mtakatifu ingeondolewa kutoka katika ubinadamu wake na ubinadamu wake ungejitegemea. Ingawa kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation kwa mwana wa Mungu kuliamshwa na Roho Mtakatifu au Holy Ghost kumzaa ndani ya tumbo la Maria. Tendo la badiliko la kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyoanza kwenye patakatifu pa mbinguni tangu kuwekwa misingi ya dunia, ambapo kutolewa kwake kwa siku za mbele kulikuwa tangu milele kama sehemu ya agano la milele. Amri ya Mungu, nakala ya tabia yake ya upendo. Ilikuwa ni kwa sababu ya mabadiliko katika sura ya mwana tangu kuwekwa misingi ya dunia hii kuliko sababisha shetani kujiona mwenyewe tu kuwa amekamilika sawa na Kristo alivyokuwa.
Ili kuhusishwa katika mabaraza ya mbinguni kuhusiana na uumbaji wa dunia hii. Yaani maana yake ni kwamba shetani alipokuwa ameumbwa, wakati anatoka anamkuta Baba yuko pale, ila anakuta kwamba hata huyu Kristo ni Mikaeli, wanafanana. Kwa hiyo akaona kwamba ule uimbaji wake na huenda na karama alizokuwa nazo akaona ni bora kuliko nani? Kristo. Kumbe Kristo alikuwa ameshafanya kitu kinachoitwa incarnation, akabadilika katika sura ya nini? Ya malaika, na alikuwa tayari kuwafia malaika, lakini waligangamara. Ni mwanadamu ndiye aliyokuwa tayari. Sasa huyu shida ya huyu shetani akadhani kwamba mimi na Kristo tuko sawa, mbona mwili wangu na hata na kwa nini akaribishwe? Akasahau kwamba by the time anaumbwa alimkuta Kristo akiwepo. Asema kutokana na kwamba dunia hii iliumbwa kwa njia ya mchapuko ya muda wa juma moja, yani accelerated creation, Kristo ilibidi apitie badiliko la hali yanalizaliwa au kuzaliwa pekee ya kuwa ili kuwasiliana na Adamu na Eva, wanadamu wa kwanza walioumbwa katika sura yake kwenye dunia hii. Na nilishawaambia kwamba sayari hii iliumbwa kama bahati mbaya baada ya Mungu kupata hasara ya theluthi moja ya malaika, na kwamba wote watakaokombolewa tangu Adamu mpaka mwisho ndio wataenda kujaza nafasi za malaika hao walioasi. Sasa ni wangapi hiyo theluthi? Ni kubwa mno. Mwanzoni Kristo angeweza kuwasiliana na Adamu na Eva uso kwa uso, lakini hii ilibadilika wakati jozi hii ilipotenda dhambi. Na pindi dhambi ilipotokea, hiyo ilikuwa kama kumchinja mwana kondoo tangu kuwekwa misingi ya dunia, kwa sababu dhambi ilitokea haraka sana baada ya misingi kuwekwa. Ukweli kwamba maandiko humwakilisha Kristo kama aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia hutuambia sisi kuwa Adamu na Eva walitenda dhambi haraka sana baada ya juma la uumbaji. Tendo la dhambi lilichinja moyo wa Kristo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine na msalaba. Mmenisikia kwa jamani? Yesu alikuja mbeleni. You people be careful. Let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Ni muhimu kutafakari kuwa hakukuwepo muda mrefu tangu misingi ya dunia hii mpaka uumbaji wa mwanadamu. Yote ilitokea ndani ya juma moja na dhambi kufuata mara. Bwana hajachagua kutuarifu sisi kuhusiana na wakati hasa Adamu na Eva walipotenda dhambi. Hicho ndicho malaika amesema. Lakini iko wazi kuwa ni muda mfupi sana baada ya uumbaji. Ingekuwa ni jambo la kukatisha tamaa kwa mwanadamu kujua hakika ni muda mfupi kiasi gani baada ya uumbaji wake kuwa mwanadamu mkamilifu alitenda dhambi. Tunacholazimika kuangalia ni utayari wa namna gani mwana wa Mungu angeingilia kati kumwokoa mtu mwenye dhambi. Kumbuka, huyu ndiye alikuwa go between, ndiye alikuwa ameahidi kuwa mjumbe wa agano, kuwa go between, kwamba kama mwanadamu angetenda dhambi nitaingilia kati. Kwa hiyo hiyo haikuwa shida. Tunachohitaji kuzingatia ni jinsi mwana wa Mungu alivyokuwa tayari kumsaidia mwanadamu mwenye dhambi. Mpango wa ukombozi ulikuwepo tangu milele. Mwana wa Mungu alijitolea tangu kuwekwa misingi ya uumbaji wa malimwengu mengine kwa muda kuwa alikuwa nalizaliwa nalitukuka kuzaliwa pekee. Hiyo brought forth, begotten. Mambo mengine hatutayajua mpaka tutakapokuwa katika ufalme ujao. Begotten is not a point of beginning, no. Ni altered, yani kwamba yeye alibadilika kwanza akafanana na malaika Mikaeli, baadaye akafanana na wanadamu kama Yesu. Nani alikwambia Mungu anakula? Nani alikwambia Mungu anavaa nguo? Lakini alipokuja katika dunia hii Alikula chakula, alilala usingizi, alitembea kama kobe. Kwa kusudi lipi? Yaani lazima aonje dhiki tuliyokuwa tunaipitia ili akaweze kuwa mkombozi. Ndiyo maana akazaliwa katika sura nyingine ambayo ilihafifisha sifa zake fulani za kiasili za utukufu wake. Najua nilishawaambia sifa za kiasili, three omnis, omnipotent, omniscient na omnipresent. Hivi kama Kristo angebaki na utukufu wake ule afu akaja hapa duniani, tell me, niambie, kuna mwanadamu angestahimili? Ikiwa just flash ile sekunde sijui moja, maaskari wa Kirumi wote wanaanguka chini, hata kuamka wanashindwa. Hiyo flash ingeendelea kama lisaa moja, lisaa moja, maana yake ni kwamba hata ile mikuki yao, hata majivu tusingeyaona. Kwa hiyo katika ile incarnation, kusudi aweze kuonekana na kuongea na wanadamu katika sayari zingine ambao walikuwa hawajatenda dhambi. Hii incarnation inaifaidia sio dunia hii tu, vile vile na sayari ambazo hazijaasi. Mwana wa Mungu alijitolea kubadilisha siku zote, yani permanently, kuwa kwake katika upeo wa juu zaidi. Yani alikuwa siku zote alikuwa katika kuwa kwake katika, alikuwa katika upeo wa juu zaidi, yani God in the highest sense, yuko pamoja na Baba. Sasa kama yuko hapa, mwanadamu ametenda dhambi, atawezaje kumsaidia? Lazima ashuke katika level yake. Yani kama ulikuwa ni mwanga wa welding, unapungua mpaka unakuja kuwa koroboi. Anasema kwamba tangu kuwekwa misingi ya dunia hii, ili kuweza kuwasiliana na sio tu wale ambao karibuni wangekuwa wanadamu wa dhambi, lakini ili kufanya kafara ya upatanisho kwa dhambi. Badiliko la kuwa kwake amechinjwa au kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine katika njia ya kudumu lilianza tangu kuwekwa misingi ya dunia. Hiyo unaposikia nalitukuka, nalizaliwa, I was brought forth, alizaliwa pekee. Usije ukakurupuka ukidhani kwamba that is the point of beginning, huo ndio mwanzo wa kuwepo kwake. Hasha, yeye amekuwepo pamoja na Baba milele yote, na anatuonyesha hayo katika Mithali sura ya 8. Anasema kwamba hilo tendo lilianza tangu kuwekwa misingi ya dunia katika kile kinachorejelewa kama kuwa kwake amezaliwa pekee, yani begotten, na hali ya kuwa nalizaliwa iliyoanza tu kabla ya dunia hii kuumbwa, kwani hata tangu milele mwana alijitolea kwa mwakilishi wa mawasiliano kati ya Baba na wanadamu. Kwa hiyo unaposikia begotten usikurupuke. Hao wanaposema mwana wa pekee, hiyo ni subjection alipokuwa hapa duniani. Anaporudi tena kule mbinguni baada ya kufufuka, anaoccupy sehemu hiyo, lakini safari hii sio kama Mungu ambaye hajachanganyika na kitu chochote. Anarudi pale kama Mungu mwanadamu, na ndiyo maana tunamkuta pale akiwa na alama za misumari. Kama ilivyoelezwa, hili lilikuwa ni badiliko la muda la kuwa kuhusiana na malimwengu ambayo hayajaanguka, yaliyoumbwa kabla ya dunia yetu. Sayari zingine zilishaumbwa zamani, hii ya kwetu ni ya bahati mbaya au ya mwisho mwisho. Lakini lilianza tendo la kudumu wakati wa kuwekwa misingi ya dunia, kadiri ambavyo Musa alianza kafara yake katika patakatifu pa mbinguni kwanza. Tendo la kujivua la kafara ya mauti ya patanisho kwa ajili ya dhambi za ulimwengu huu kwa ambao wangetubu na kupokea wokovu. Kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation kulikuwa na kila cha kufanya kuhusu mwana wa Mungu kuwa nalizaliwa, I was brought forth, kuzaliwa pekee, begotten, kutoka katika kifua cha Baba. Unaposikia kifua cha Baba, manake ule utukufu unaowazunguka hivi. Sasa anapotoka hapa nje ya huu utukufu, maana yake hapo ndio nalikuja. Hebu tusome Yohana 8:42, ndiyo inaeleza vizuri. Na hili watu wengi wanalikosea, wanadhani unaona hawa wanawiwi wanasema unaona sasa hapa ndipo alipozaliwa. Hapana. 8:42 anasema hivi: Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja. Wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Nasikia hapo? Anasema kwamba yanaposema nalizaliwa, I was brought forth, au kuzaliwa pekee, mwana wa pekee wa Mungu, begotten, hiyo maana yake ni kutoka katika kifua cha Baba, kwa nyongeza ya maana zingine zilizooneshwa. Iko wazi kuwa kauli alikuwa nami, kuzaliwa pekee, nalizaliwa na nalitukuka, hayana chochote cha kuanza kuwepo kwake wakati fulani baadaye kwa uwepo wa milele wa Baba, bali hurejea tu kwa hali iliyobadilika ya mwana ya kuwa, ili aonekane kama mwakilishi wa Mungu kwa wanadamu wa malimwengu yote, malimwengu ya kwanza yakiwa yameumbwa kabla ya uwa kwetu. Hayo nalizaliwa, I was brought forth, si nalitukuka. Yote hayo maana yake ni Mungu kushughulikia dhambi. Malaika walipotenda dhambi, unadhani Mungu alienda kujadiliana nao? Aliyejadiliana nao ni Kristo. Haya, Adamu alipotenda ile nadhani ilikuwa saa 5 saa 6, anasema Adamu, Adamu uko wapi? Unadhani Mungu alienda pale? Ni Kristo kama Mungu ndiye alienda pale, na alienda pale na ile utukufu wake ukiwa umeshushwa kufikia level ya Adamu ili aweze kuwasilishwa, aweze kuwasiliana naye. Na haya mambo nasema kwamba ukitaka soma kitabu kinaitwaje? Neno Alifanyika Mwili. Neno Alifanyika Mwili kitakuelezea vizuri process yote ya Kristo kuwa mwanadamu, kwanza kuwa malaika, pili kuwa mwanadamu. Na vile vile kuna vitabu viwili, Mbingu Zilishuka Chini na kitabu cha kwanza ambacho kinaelezea juu ya incarnation sacrifice, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Wakenya wao naenda na msamiati wa shortcut yetu umwilisho. Umwilisho haileti picha ya incarnation. Incarnation maana yake alizaliwa katika sura ya malaika, baadaye akazaliwa katika sura ya nini? Ya wanadamu. Sasa ukisema umwilisho, malaika walikuwa na mwili kama wa kwetu. Anasema kwamba maana ya kifua katika Yohana 1:18. Sawa jamani? Yohana 1:18. Haya ndiyo mafungu yanayowachanganya rafiki zetu hawa wanawili. Yaani mimi nasema Arian faith. 1:18 anasema hivi: hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Yaani aliye katika kifua cha Baba, maana yake pale walipokuwa huko mbinguni, tungechukua hii radius, kuna Baba kuna Mwana. Hapa ni katika kifua cha nani? Cha Baba, ni katika uwepo wake. Anapotoka hapa na kuja duniani, maana yake ametoka katika kifua cha Baba. Ndiyo anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Sikiliza ninyi wanawili, neno kifua hulenga kiini cha hisia au miguso na roho moja ya milele ile ile kwa asili na chembe za Baba na Mwana na umoja wao. Yani katika ile radius wana asili moja, essence na dutu, sawa, substance, wote ni kitu kimoja. Lakini alipotoka hapa kuja duniani amekuwa ni divine human. Ni kupitia roho yao moja ya milele ndio wako kama Mungu moja. Mungu ni mmoja. Nini maana ya Mungu mmoja? Baba na roho, Mwana na roho. Na hatuna roho mbili, tuna roho moja ya milele. Tendo la mabadiliko lilihusisha Mungu kuja katika mfanano wa mwili wenye dhambi na hubeba zaidi ya fikra za mwanadamu zinavyoweza kupambanua sasa, na kwamba ni katika nyua za mbinguni tu ndipo tutafahamishwa kikamilifu ukuu wa kafara iliyofanywa.
Na nimekuwa nawaambia kwamba hata kabla ya hili somo kuletwa, tutakutana na Eliya na Musa, watatuambia hii kafara ilifanyikaje, na ndiyo maana wametangulia huko, walitangulia huko ili wawe mashahidi. Tendo la badiliko la kuwa nalizaliwa na kuzaliwa pekee lilikuwa ni kutoka kwa mwana kuwa Mungu wa milele katika upeo wa juu zaidi kuliko mtazamo wa kiariani wa mwana wa Mungu kuzaliwa au kuzaliwa pekee wakati fulani wa baadaye kwa uwepo wa milele wa Bwana. Yaani Arian faith inaharibu, na hiyo nayo ni mpinga Kristo, inakataa kwamba Kristo alitoa kafara kamili. Kielezo cha kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine kama kilivyoletwa na Ellen White na maandiko hufuata maelezo katika kila kitu. Kwa mfano, Ellen White alisema katika kauli ya kuzingwa, yani kambadi, kwamba mwana wa Mungu alikuwa Roho Mtakatifu na kwamba ubinadamu wake ulivulishwa kutoka katika uungu wake kwenda katika nafsi huru kwa sababu sifa za kiasili za uungu wake zingekuwa zimezingwa na ubinadamu wake. Naposema sifa za kiasili, si ndio? Yaani omnipotent, omniscient na omnipresent. Hizi ni sifa za Mungu, na kama sifa za Mungu, Mungu hawezi kuja na kula na sisi wa dhambi, lazima ziondolewe. Ndiyo maana anasema alitenganisha, anasema they were divested, yeah? Divested, kwamba split off, ziliondolewa, zilivulishwa. Haya ni maelezo ya kweli ya badiliko la uungu kutoka katika uungu kamili wa hali ya roho moja ya milele kwenda kwenye hali iliyobadilishwa ya chini kuliko kielezo cha kiariani ambapo Kristo kwa namna fulani alizaliwa pekee na Baba kipindi fulani baadaye kwa uwepo wa milele wa Baba kama aliyepungua, sura ndogo zaidi ya Mungu, eti Mungu mdogo, eti Mungu ni mkuu kuliko mimi. Who told you? Nani alikwambia? Si ukae kwenye Biblia usome haya mafungu kwa uangalifu. Unasikia? Yaani sura ndogo zaidi ya Mungu ambayo ilikuwa bado haijawahi kuwepo kama Mungu katika upeo wa juu zaidi. Yani God in the highest sense, from God in the highest sense mpaka Mnasikia jamani, mwanzoni alikuwa ni God in the highest sense, Mungu katika upeo wa juu, anakuja mpaka kufikia God in a new sense. Maanake huo uhai divine human haukuwepo kabla. Yani katika agano la milele, katika ile package kwamba lazima Mungu ashuke daraja la chini, alafu akaishi maisha hayo, akishaishi maisha hayo, basi afikie hatua ambapo yeye mwenyewe anakuwa mwanadamu milele, divine human, na anaanzisha familia mpya, divine human family. Nasema hapa kuna kauli ikimleta Kristo kama nalizaliwa, kuzaliwa pekee kutoka kwa Roho Mtakatifu mmoja wa Mungu milele katika upeo wa juu zaidi kwenda kwenye hali iliyofifia au kuvulishwa ya kuwa. Na hapa mjumbe wa Mungu anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, covered with humanity, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Anapozingwa roho zile three omni zinatolewa, si anabaki mwanadamu, anawezaje tena kuwa kila sehemu ya dunia? Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache. Mwanzoni alikuwa ni mfariji akiwa pamoja nao, lazima apande mbinguni ili Roho wake Mtakatifu msaidizi mwingine ashuke, ili akapate kuwa ndani ya kila mmoja ambaye anampokea. Anasema ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe. Niliwaambia somo la jana kwamba huyu Russell Andrews anasema kwamba eti ni Roho wa Baba. Hapana. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya binadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1185. Manuscript Release namba 1084.
Usikivu wangu unavuta kwenye ukweli kwamba Matendo 13:33 na Zaburi 2:6-7 hurejelea kwenye ufufuo wa Kristo kutoka kaburini. Matendo 13:33 anasema ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo. Ilikuwa ni ahadi ya nini? Ya uzima wa milele kwa kumfufua Yesu tena. Anapomfufua Yesu tena, anafufuka kama nani? Mwanadamu. Roho Mtakatifu ni uwezo, ni nguvu ambayo ametuachia, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 2, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Zaburi 2:6-7 anasema, nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Inabidi kubaini maana hasa ya mistari ifuatayo katika Mithali. Yaani kuanzia Mithali 22 anasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake, katika njia yake, kabla matendo yake ya kale, na litukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Milele na mwanzo humaanisha umilele, kwa sababu hapakuwa na mwanzo, na kutukuka kunarejelea mwana kutawazwa kuwa muhusia wa agano la milele. Hii iko wazi. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Mithali 8:22 hadi 25. Maana ya maneno kuwa nami katika Mithali 8:22 iko wazi kutoka katika tafakari kwamba kuwa humaanisha kumiliki kitu fulani, na Baba na Mwana walikuwa ubia kila moja tangu milele, kwa sababu walishiriki au walikuwa na roho mmoja wa milele. Ndiyo maana ya kuwa nami. Mwana pia alikuwa kama mwakilishi wa Baba kwa njia ya kujitolea na kuteuliwa, kuthibitishwa na Baba kama muhusia wa agano la milele. Msomaji anapaswa kuzingatia hilo kwa makini kwamba maelezo haya ndiyo maana pekee isiyoleta mkanganyo kuhusiana na kauli zingine za Biblia na roho ya unabii kwamba Kristo alikuwa wa milele katika kuwepo kwake kabla, kwamba rejea yoyote kwa mwanzo humaanisha tangu milele. Mithali 8:23 hujenga hii maana, hali kadhalika kwa maneno milele, tangu mwanzo. Maana ya kutukuka ni kwamba tangu umilele, toka milele, mwana alijitolea kuwa muhusia wa agano la milele, na kwa hiyo alitukuka, kuteuliwa, kuthibitishwa na Baba kwa jukumu hilo la ukombozi. Mmenisikia ninyi wanawili mnaokurupuka na hizo Bible commentary, mnasema roho lazima, yani you people, kama mnataka kujua Mungu anasema nini, nenda kwenye Biblia. Mbili, nenda kwenye roho ya unabii, ndipo hutafanya madudu. Vinginevyo hizo tafsiri zenu ni za kishetani na mpinga Kristo. Tayari nimeeleza kile ambacho ni maana ya nalizaliwa, lakini hapa nitaongeza kuwa hata kabla ya dunia hii kuumbwa, mwana alikuwa nalizaliwa kutoka katika hali ya kuwa Mungu katika upeo wa juu zaidi, God in the highest sense, kwenda kwenye hali iliyobadilika ya kuwa, ili kuwasiliana binafsi na wanadamu wa malimwengu mengine waliokuwa wameumbwa kwa sura yake. Iko wazi kwamba mwanzo wa uumbaji wa malimwengu mengine unarudi nyuma katika umilele, wakati visipokuwepo vilindi, zisipokuwepo chemchemi za maji, kabla vilima na milima havijapata kuwepo katika ulimwengu huu, mwana wa Mungu alikuwa analizaliwa katika hali iliyobadilishwa ya kuwa, ili kuwasiliana na wanadamu wa malimwengu mengine walioumbwa kwa mfano wake. Unaweza ukadhani kwamba dunia hii ni ya kwetu, ni dunia hii peke yake. Dunia hii ni ya mwisho katika uumbaji. Zilikuwepo sayari zingine.
Na watu wanaosema huwa naambia vitu vyote viliumbwa kwa siku ngapi? Anasema siku 6, siku ya 7 akapumzika. Unamuuliza msomi wa theolojia, na mchanga uliumbwa siku gani? Na maji yaliumbwa siku gani? Maana maandiko yanasema kwamba roho ya Mungu ikatulia kwenye vilindi vya maji, yani roho ya Baba na roho ya Mwana, na hatuna roho mbili, ni roho moja, zikatulia juu ya nini? Ya maji. Kwa hiyo haya maji yalikuwa ameshaumbwa kitambo, mchanga ulikuwa umeshaumbwa kitambo, si ajabu na moyo alikuwa ameshaumbwa kitambo, maana katika siku 6 havionyeshi vikiumbwa. Swali mbele yetu ni je, wale wa malimwengu mengine ambao hawajatenda dhambi wanaweza kumwona Baba? Hakuna mwanadamu kutoka katika ulimwengu wao wote amepata kumwona Baba. Hakuna mwenye mwili anaweza kumwona uso wake akaishi. Hii ndiyo maana mwana alilazimika kuwa nalizaliwa, kuzaliwa pekee katika hali ya sura iliyobadilika kusudi aweze kuwasiliana wanadamu wa malimwengu mengine pia. Hii hali ya kubadilika ya kuwa kwa mwana haikuwa ya kudumu mpaka kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Tutamwona Mungu uso kwa uso mbinguni. Hebu turejee kwenye kauli ifuatayo. Ndugu zangu, lazima sote tufanye kazi kwa hekima na akili. Kaida na desturi zisiwe muhimu sana kiasi cha kuashiria njia ambayo Bwana anapaswa kufanya kazi yake. Ulimwengu na jamii yote inatazamwa kama katika machafuko. Mawazo na taratibu na uvumbuzi wa ustadi huanzishwa ili kuirejesha, lakini mfumo ni karibu kabisa wa kibinadamu. Badiliko muhimu ni uongofu kutoka kosa hadi kwenye ukweli. Hekalu liko katika magofu na jaribio la kulijenga kwa nyenzo sawa za zamani ni bure. Ni nguvu ya Mungu pekee inaweza kubadilisha tabia ya mwanadamu imfananishe na sura ya Kristo moyoni na akilini. Maana hata mawazo yanapaswa kuletwa katika utumwa wa Yesu Kristo. Fikiria tu kazi ya kufanya. Mungu humchukua mwanadamu aliyeanguka, mnyoo wa mavumbi, na kumbadilisha, akimstahilisha kuwa mshiriki wa familia ya mbinguni. Mwanadamu mwandamani katika nyakati za milele wa malaika na wa Yesu Kristo. Anayejisalimisha kwa utaratibu huu ataona uso wa Mungu na kuwa na ushirika naye. Testimonies to Southern Africa, ukurasa wa 74 aya ya kwanza. Kwa nini wanadamu wa malimwengu mengine hawawezi kumwona Mungu kutokana na kwamba hawajatenda dhambi? Jibu ni kwamba hakuna mwanadamu ataweza kumwona Mungu mpaka watu wote wametukuzwa mwisho wa pambano kuu baina ya Kristo na Shetani. Kumbuka hili pambano kuu katika dunia hii sio kwamba linatufaidisha sisi tu, hata sayari ambazo hazijatenda dhambi, hata malaika wanajifunza kitu kwamba kumbe shetani ni wahovyo hivi. Hasa pale alipomwangika Yesu msalabani, walisema Hata wale waliokuwa nusunusu wakasema tunajitoa moja kwa moja. Wanadamu wa malimwengu mengine bado wanashawishiwa na shetani. Kauli ifuatayo inaonyesha kwamba ni wakati wa milenia tu ambapo shetani hatakuwa na uwezo wa kufikia malimwengu mengine ili kuwajaribu na kuwataabisha. Asema hapa patakuwa makao ya shetani pamoja na malaika zake waovu kwa muda wa miaka 1000. Akizuiliwa duniani, hatakuwa na fursa ya kuingia katika malimwengu mengine ili kuwajaribu na kuwataabisha wale ambao hawajaanguka kamwe. Ni kwa maana hii kwamba amefungwa, hakuna aliyesalia ambaye anaweza kutumia nguvu juu yake. Ametengwa kabisa na kazi ya udanganyifu na uharibifu ambayo kwa karne nyingi imekuwa furaha yake. The Great Controversy, ukurasa 659 aya ya kwanza. Kielezo hiki cha uungu kinatatua mikanganyo yote ya dhahiri katika Biblia kuhusu umungu wa Kristo, na ndiyo maana kileta hapa. Kinakanusha kabisa madai ya Arianism, hao wanaosema kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili, ambayo wengi wa waasisi wa SDA walifuata.
Alonzo T. Jones, Elliot Waggoner, hata James White, wote waliyafuata. Na kwa nini hawa watu hawakufikia mwafaka kwamba uungu uwe hivi? Jibu ni rahisi. Walikuwa wanalinda umoja, wakati huo ni kwa ajili ya kumtaabisha au kumghadhabisha Ellen G. White. Ellen G. White alikuwa na vichwa ambavyo vilikuwa yani viko waruwaru. Ni kwa nini Ellen White hakuwasahihisha waasisi juu ya mawazo potofu ya Uariani? Ni kwa sababu ilihusiana na umuhimu wa juu wa umoja katika kuunganisha kanisa, na kwamba hii ndiyo sababu Ellen White alizungumza dhidi ya kubishania uungu wakati mmoja, kwamba swala la uungu sio la kubishaniwa. Wale walioitwa na Mungu, they will respond positively, watakubali. Hata hivyo, Kellogg alipokuja na uzushi wa Alfa juu ya wasifu wa Mungu na Kristo, ambao kwa hakika ulifagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo, Ellen White alilazimika kuchukua msimamo thabiti na kukabiliana nayo. Swala hili halikupigwa marufuku tena kutoka kwenye mjadala. Badala yake, Ellen White alielekeza kwamba tunapaswa kukataa kila kitu ambacho hakipatani na ukweli, ambacho kinaruhusu kuwa na maridhiano. Selected Messages Volume 1 ukurasa 205. Je, ni nini habari juu ya rejea za kibiblia kwa Kristo nalizaliwa au kuzaliwa pekee, yani begotten, zamani sana kabla ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine? Ilikuwa ni lazima sana kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, hata tangu milele ambapo Mungu alijua kuwa dhambi ingetokea ulimwenguni na kwamba maandalizi yalifanywa mara kwa mwana wa Mungu kuwasiliana na mwanadamu kupitia hali iliyobadilishwa ya kuwa, yani utu au wasifu. Agano la Musa la Waebrania lilikuwa ni la milele tangu umilele, na ni tangu milele ambapo mwana alijitolea kubadilisha hali yake ya kuwa nalizaliwa, kuzaliwa pekee katika sura tofauti, ili kuwasiliana na Adamu na Eva kabla hawajatenda dhambi, na kisha nalizaliwa na kuzaliwa pekee katika hali ya kudumu zaidi baada ya dhambi. Yani mwanzoni alijitolea kuwa kama malaika wakagangamara. Kwa hiyo ile incarnation haikumaterialize. Kama wangekuwa wamekubali, angewafia msalabani, wala sayari yetu isingeumbwa. Lakini malaika walikataa, na walipokataa, Mungu akabuni mpango mwingine, ni wa kuumba sayari mpya ambayo uumbaji wake ni tofauti. Sayari zingine zote ziliumbwa kwa natural creation, isipokuwa sayari hii ya dunia ndiyo iliumbwa kwa accelerated creation. Accelerated creation maana yake akasema na ikawa. Ndicho letea somo la Agano la Milele kwamba ile accelerated creation ni zile sheria za uumbaji ziliwekwa labda spidi ya 100, na iwe nuru ikawa nuru, mimea ikaote, yani zile sheria zinaenda haraka haraka. Haina tofauti na pale mtu anaposema kwa jina la Yesu simama utembee. Hiyo ni accelerated creation, kwa sababu natural creation unachukua dawa unampa, anachukua miezi miwili ndio anapona. Lakini ile anaposema kwa jina la Yesu, manake zile sheria zinawekwa kwa spidi kali. Asema uzito wa agano la milele unaweza kusisitizwa katika kuhusiana na agano la Musa. Agano la milele lote linahusu sheria ya Mungu na uvunjaji wowote wa sheria hiyo. Ni muhimu sana, kwani sheria hiyo ni nakala ya tabia yake ya upendo. Mungu ni upendo. Hakuna ufunuo mkuu zaidi wa upendo wa Mungu kuliko kafara ya mauti ya kudumu iliyofanywa na Musia wa agano au makubaliano, ambapo mwana wa Mungu milele alikufa kwa kuwa kwake kwa awali, yani uwepo kwa asili ya Roho Mtakatifu wa kimungu tu, ili kuwa mwanadamu milele. Na tutakaye mkuta mbinguni, hata tunaimba kwamba nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari, yani atakuwa na alama za misumari. Asiye na alama za misumari ameenda wapi? Ambaye alikuwa ni Mungu katika upeo wa juu, amekufa milele.
Na Mungu hafi, ametupatia huo urithi au Roho wake Mtakatifu ambao tunapompokea anatufanya kuwa wana na binti za Mungu, maanake tunaishi maisha ya kutotenda dhambi. Tuangalie Waebrania 9:16-17 kuhusu agano la milele. Anasema, maana agano au mapatano, agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Waebrania 9:16 na 17. Maana ya neno agano katika Strong kwenye Waebrania 9:16 ni mpangilio, mpango wa aina yoyote ambao mtu anataka uwe rasmi, mpangilio wa mwisho aufanyao mtu wa mali za duniani baada ya kifo chake, agano au wosia, mkataba, makubaliano au agano. Mnaposikia wosia, maana yake na anaandika hapo, mtoto wangu wa kwanza magari matatu, wa pili atapata nyumba, lakini hatuwezi tukazirithi mpaka afe. Ndio maana unasikia watoto wengine wanasema baba atakufa lini ili turithi? Agano pekee lililohitaji mauti ya muhusia ni agano la milele la Mungu na sheria yake, na matayarisho kwa uvunjaji wa agano hilo yaliyokuwa mauti ya milele. Kwa hiyo tangu milele mwana wa Mungu alijitolea kwa mdhamini wa agano hilo. Ni yeye tu kama Mungu katika upeo wa juu zaidi angeweza kuwa muhusia wa agano la milele. Kama aliumbwa, alikuwa anastahili kuja kuwa muhusia. Kama ninyi wanawili mnasema eti aliumbwa ana mwanzo, angekuwa na mwanzo, mbona malaika wasingekuja? Kwa nini msijiulize? Iko wazi kwamba tangu milele au zamani sana, mwana wa Mungu kama Mungu katika upeo wa juu zaidi alikuwa nalizaliwa, kuzaliwa pekee katika upeo wa kuchaguliwa baada ya kujitolea au kutengwa, kutukuka, ili kuhudumu kama muhusia wa agano la milele na wakala wa mawasiliano wa Mungu kwa viumbe wake wenye akili, alipojitolea kuwa mwokozi wa watu na mkombozi. Ni kwa nini uhusiano wa baba mwana unatumika kwa uungu? Hii ni kuonesha uhusiano wa karibu baina ya wawili, umoja wa dhati katika upeo na kiini ulio roho mmoja wa milele. Cheo hiki hakijakusudiwa kuonesha uhafifu kwa upeo wowote, bali ni shetani aliyeeneza uongo huo. Hata hawa wanawina nafsi moja ndio wako huko huko wanavuviwa na shetani. Hitimisho. Maelezo haya yanahusiana na ufunguo wa kutatua mikanganyo yote ya dhahiri katika Biblia na roho ya unabii ambayo imezua kuinuka kwa uariani, moja ya uongo wa kuchukiza sana unaotoka kwa baba wa uongo. Mfano huu unatatua matatizo yote ambayo yamesababisha upumbavu wa uariani. Baada ya uchunguzi wowote wa makini wa mafundisho ya Ellen White juu ya uungu, itaonekana kwamba kielezo kilichofundishwa na Ellen White kilikuwa sawa na nilivyofafanua katika makala hii, yani kile cha mwana kama Mungu wa milele katika upeo wa juu zaidi, akiwa mwanadamu kamili pia katika mwili wa kibinadamu unaojitegemea, badala ya mtazamo wa kiariani ambao mwana kwa namna fulani alitokeza, eti he was sourced, he was generated, alitokeza kutoka kwa Baba muda fulani baadaye kwa uwepo wa Mungu wa milele. Neno kuzaliwa pekee au begotten, nenda hata kwenye SDA Bible Commentary hutaona kwamba ndio point of beginning. Neno kuzaliwa pekee katika maandiko humaanisha mmoja wa aina, na kwa hakika mwana wa Mungu alikuwa mmoja wa aina, kwa kuwa nalizaliwa kuzaliwa pekee kutoka kwenye nafasi ya kuwa Mungu katika upeo wa juu zaidi hadi kwenye hali iliyobadilishwa ya kuwa ambayo kwayo angeweza kuzungumza na viumbe wake wenye akili. Biblia inasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Alimtoa mwana wake katika maana ya kwamba alikubali yale ambayo mwana huyo alijitolea kufanya.
Kwa maana hiyo hiyo, Ibrahimu hakupaswa kumlazimisha Isaka kupanda juu ya madhabahu. Isaka alijitolea kwa hiari yake mwenyewe kuwa dhabihu ikiwa ni lazima. Hivyo alidhihirisha imani na upendo ule ule kwa Mungu kama baba yake alivyodhihirisha. Kafara ya upatanisho ya mwana wa Mungu inapita mbali siku tatu kaburini. Utayari wake kama Mungu wa milele katika upeo wa juu zaidi kujitolea kuwa Mungu mwanadamu ili kuja kwa mfano wa mwili wa mwanadamu mwenye dhambi na kubaki kuhani wa kibinadamu milele ni mfano mkuu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu ni upendo, na utayari wa Baba kuridhia tendo la hiari la mwanawe la nalitukuka, nalizaliwa, kuzaliwa pekee, kutengwa kuwa muhusia ambaye lazima afe kwa kitu fulani cha milele katika upatanisho kwa ajili ya mshahara wa dhambi zetu. Pia ni ushahidi wa upendo wa Baba kwa kuwa anajua yote. Baba alihisi au anahisi kila hisia ya maumivu yaliyopitiwa na mwanawe. Kwa hiyo kwa kweli Baba anasulubishwa upya na dhambi zetu kama vile mwana wake mpendwa anavyosulubishwa, kwa sababu wanashiriki roho mmoja wa milele. Chochote ambacho mmoja anapitia bila shaka kinapitiwa na mwingine. Uariani katika namna zake zote ni kufuru, mpinga Kristo, chukizo la shetani. Yaani maana yake eti nafsi mbili, Ndacha, Onyango, Baraka Mtani. Kuna kundi la wanawili, wote hao ni makufuru, wanafundisha mafundisho ya mpinga Kristo na ni machukizo ya shetani ambalo linafanya jumla bila kujali kafara ya upatanisho kwenye kuzaliwa katika sura nyingine, kwa sababu ni mmoja tu aliye sawa na Mungu katika upeo wa juu zaidi angeweza kuwa muhusia wa agano la milele, yani kwa umilele. Inabidi niwataje, huenda mtaamka. Hilo fundisho lenu mnalolikazania eti kuna nafsi mbili, sidhani kwamba mmemaliza hata siku moja bila kutenda dhambi. Yani you are living in open sin. Why? There is no power. Hamkubali kafara, hamkubali damu ya Yesu kwamba inaweza ikawatakasa. Wachana na ile ya msalabani, maana hata mimi ninayo lita 5 siwezi kuwatakasa. Damu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Hamjakiri hiyo. Mnaanza kurukaruka tu. Kumekuwa hakuna udhuru wa kuamini uariani. Hili kundi lote Tegeta, sijui Banana, Kigamboni, all those ya Arians wanafundisha imani ya kishetani ya uariani kwamba kuna nafsi mbili tu, kwa sababu maandiko yanadhihirisha kuwepo kwa milele kwa mwana katika sehemu nyingi. Hata Biblia sinajieleza hapo mwanzo alikuwapo Mungu. Sasa huo mwanzo wewe unaujua. Mojawapo ya nyakati zilizo dhahiri zaidi ni zile katika Ufunuo ambamo Kristo anajitaja kuwa ni Alfa na Omega. Nilifundisha hiyo juzi na jana. Mwanzo na mwisho, kwa maana ya kwamba hakuwa na mwanzo na hana mwisho. Alikuwa na ni wa milele. Watu wenye akili ya juu, kwa mfano taa angavu zaidi kama Alonzo T. Jones na Elliot J. Waggoner mara nyingi hukosea kuhusiana na suala muhimu la uungu. Je, katika ulimwengu angeweza kuungana na Kellogg katika upuuzi wake wa umizimu? Lakini kama ilivyoelezwa, hakuna kisingizio kwa imani mpya ya kipumbavu ya mwanadamu katika uariani na aina zake mbalimbali. Yani uariani una aina zake mbalimbali, nafsi moja, nafsi sijui nafsi mbili, sijui kuna hii wanasemaje, wanasema kwamba Mungu watatu. Ni imani za kiariani zenye kuhafifisha kafara ya Kristo. Kwa hiyo hatuhitaji kumlaumu Mungu kwa ujinga ulioenea wa masuala haya mazito zaidi kati ya yote ya Ukristo. Na sasa hata kwa utoaji huu wa wazi wa ukweli wa jambo hilo, wanadamu bado wataendelea katika mawazo yao yenye vichwa vya fahari kuhusu uungu. Wanakimbia mara tuko Eldoret, sijui tunapeleka habari njema. Wote Hakuna kitu chochote mnapeleka ninyi ni wampinga Kristo, mnatembea milima na miteremko ili mnapomwongoa mmoja mfanye kuwa mwana wa jehanamu mara 10. Wakiwa na kiburi sana katika hali nyingi kubadilisha maoni potofu ambayo wamefundisha kwa muda mrefu. Yani Restoration Ministries, Smyrna Gospel Ministries hawawezi kuadmit kwamba tumekosea, ila wanaenda na kiburi wakidhani ndio hivyo. Angalia kama Maranatha. Maranatha ni ministry kubwa, ina matawi mbalimbali, lakini bado wanafanya utumbo katika Godhead. Kuna nafsi mbili, Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana. Maanake hakuna kafara. Kama hakuna kafara, damu ya wapi itakayowatakasa, itakayoomba upya? Kwa sababu damu ya Kristo ni Roho wake Mtakatifu. Kipengele cha Alfa na Omega. Nimeshughulikia ukweli huu wa kibiblia kuhusu Kristo mara nyingi huko nyuma. Kwa hivyo nitatoa somo fupi lifuatalo kutoka kwenye chanzo kingine. Ina maana gani kwamba Yesu ni Alfa na Omega? Got questions? Huyu ni mwana utatu, lakini nitatumia hicho kielezo chake. Hash alpha and omega HTML. Jibu: Yesu alijitangaza kuwa yeye ni Alfa na Omega katika Ufunuo 1:8 na 11, 21:6 na 22:13. Alfa na Omega ni herufi za kwanza na za mwisho za alfabeti za Kigiriki. Miongoni mwa marabi wa Kiyahudi ilikuwa jambo la kawaida kutumia herufi ya kwanza na ya mwisho ya alfabeti ya Kiebrania ili kumaanisha kitu chochote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yesu kama mwanzo na mwisho wa vitu vyote harejelei yeyote ila Mungu wa kweli. Kauli hii ya umilele inaweza kutumika kwa Mungu pekee. Yaonekana hasa katika Ufunuo 22:13 ambapo Yesu anatangaza kwamba yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Moja ya maana ya Yesu kuwa Alfa na Omega ni kwamba alikuwa katika mwanzo wa vitu vyote na atakuwa mwishoni. Ni sawa na kusema yeye alikuwepo na atakuwepo daima. Ilikuwa ni Kristo kama nafsi ya pili ya uungu aliyeleta uumbaji. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yohana 1:3. Alafu unasema alikuja baadaye. Tangu vilipo, yani Yesu ndiye aliyeumba hata huu muda. Kabla huu muda haujawepo. Yani tukisema muda ulianza lini, tungesema ulianza na Mungu. Na kuja kwake mara ya pili kutakuwa mwanzo wa mwisho wa uumbaji kama tujuavyo. Petro wa pili 3:10. Kama Mungu aliyekuja katika mwili hana mwanzo wala hatakuwa na mwisho wowote kuhusiana na wakati, akiwa kutoka milele hadi milele. Maana ya pili ya Yesu kama Alfa na Omega ni kwamba kilai kinamtambulisha kama Mungu wa Agano la Kale. Isaya anahusisha kipengele hiki cha asili ya Yesu kama sehemu ya Mungu wa watatu katika sehemu kadhaa. Anasema, mimi Bwana ni wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye. Isaya 41:4. Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, na zaidi yangu mimi hakuna Mungu. Isaya 44 mstari wa 6. Mimi ndiye, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Isaya 48:12. Hizi ni dalili za wazi za asili ya milele ya uungu. Kristo kama Alfa na Omega ni wa kwanza na wa mwisho kwa njia nyingi sana. Yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Waebrania 12:2, ikimaanisha kwamba anaianza na kuifikisha hadi ukamilisho. Yeye ndiye ukamilifu, jumla na kiini cha maandiko ya sheria na Injili. Yohana 1:1 na 14. Yeye ndiye mwisho wa utimilivu wa sheria. Mathayo 5:17. Na yeye ndiye somo la mwanzo la Injili ya neema kwa njia ya imani, si kwa matendo. Waefeso 2:8-9.
Anapatikana katika mstari wa kwanza wa Mwanzo na katika mstari wa mwisho wa Ufunuo. Yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho, yote katika wokovu wote, kutoka kuhesabiwa haki mbele za Mungu hadi utakaso wa mwisho wa watu wake. Yesu ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Mungu aliyekuja katika mwili pekee ndiye angeweza kutoa kauli kama hiyo. Yesu Kristo pekee ndiye Mungu aliyekuja katika mwili. Ushahidi kwamba Yesu ni Mungu katika upeo wa juu zaidi, God in the highest sense. Anasema ulimwengu uliumbwa na yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ikiwa Kristo aliumba vitu vyote, alikuwepo kabla ya vitu vyote. Maneno yaliyosemwa kuhusiana na hii ni ya hakika kabisa kiasi kwamba hakuna mtu mwenye haja ya kuachwa katika shaka. Kristo alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu zaidi. Alikuwa pamoja na Mungu tangu milele yote, Mungu juu ya yote, mtukufu milele na milele. SDA Bible Commentary Volume 7 hiyo kurasa 438. Alafu nasema aliumbwa baadaye muda wa mbele, Arian faith ambayo haikusaidii katika kushinda dhambi. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yohana 1:14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hii ni mojawapo ya mafungu ya uthibitisho yanayojulikana sana. Yesu ni wa milele. Hapa mwanzo maana yake ni milele iliyopita. Alikuwa pamoja na Mungu Baba na ni Mungu Mwana. Ili kuhakikisha kwamba msomaji hana hali ya kutofahamu, Yohana mstari wa 14 inakariri kwamba neno linalorejelewa ni mwana, na anabainisha kwamba alifanyika mwili, kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation. Mwana pekee ndiye aliye na mwili. Neno Yesu sawasawa na Mungu, mimi na Baba tu umoja. Yohana 10:30. Wasikilizaji wa Yesu, Wayahudi wasioamini, kwa hakika walifahamu nia yake ya kusema haya, kwa sababu walijaribu kumponda mawe kama mstari unaofuata unavyotufahamisha, kwa vile hawakuamini madai yake ambayo kama si kweli yangekuwa kufuru isiyovumilika. Yohana 10:30 inatufahamisha kwamba walijaribu kumponda mawe kwa sababu kwa maneno yao, wewe uliye mwanadamu unajifanya Mungu. Katika Yohana 14:23 wote wawili, yani Baba na Mfariji au Roho Mtakatifu wa asili ya kimungu ya Kristo, huja kwetu wakati msaidizi anatumwa, kwa sababu kwamba wote wawili wanashiriki kiini cha Roho mmoja wa milele ambacho Mungu amefanyizwa nacho. Biblia inasema kwamba Mungu ni Roho. Kwa sababu wote wawili ni wa Roho mmoja wa milele, huyo ndio Mungu mmoja. Lazima wote wawili waje kwetu wakati msaidizi anatumwa. Huu ni uthibitisho wa ndani kabisa kwamba Yesu ni Mungu katika upeo wa juu zaidi, na kwamba asili yake ya uungu, Roho Mtakatifu, ni ya milele zote pamoja na Roho mmoja wa milele, yaani Mungu mmoja. Yohana 4:24 anasema Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yohana 14:23. Yohana 20:28 anasema Tomaso akamjibu, Bwana wangu na Mungu wangu. Si alikuwa ni mwanadamu wakati huo. Hili husiana na tukio maarufu la Tomaso mwenye mashaka. Tomaso hakuamini kuwa Yesu alikuwa amefufuka. Hivyo Yesu alionekana kwa ajili yake na kumwambia aliguse jeraha la ubavuni mwake. Ndipo Tomaso akaamini na kusema hili, kama si kweli Yesu angekuwa amemsahihisha, lakini hakufanya hivyo. Alimpongeza Tomaso kwa sababu Aliamini, maana ndani yake ilimpendeza utimilifu wote ukae. Wakolosai 1:19. Halafu katika muktadha ni mwana ambaye anaelezewa. Wakolosai 1:13. Yeye ni wa milele. Wakolosai 1:15 na 17 hadi 18. Muumba, Wakolosai 1:16, na kanuni ya kuunganisha ya ulimwengu, Wakolosai 1:17. Angalia pia Waebrania 1:3. Sifa zote za kweli za Mungu pekee. Paulo anaweka wazo hili kwa uwazi zaidi katika sura inayofuata. Maana ndani yake unakaa utimilifu wote wa uungu kwa jinsi ya kimwili. Wakolosai 2:9. Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Petro wa pili 1:1. Mtakatifu Paulo anatumia maneno yale yale katika Tito 2:13 pia. Anasema, lakini kuhusu mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Fimbo ya enzi ya haki ni fimbo ya ufalme wako. Waebrania 1:8. Hiki ni kifungu cha ajabu ambacho Mungu Baba anamwita mwanawe Mungu. Ni kumbukumbu ya kifungu cha Agano la Kale, Zaburi ya 45:6 hadi 7. Katika Waebrania 1:6, Mungu Baba pia anasema kwamba malaika wote wanapaswa kumwabudu Mungu Mwana. Ibada inaweza tu kutumika kwa haki kwa Mungu kama tujuavyo kutoka kwenye Kutoka 34 mstari wa 14 na Kumbukumbu la Torati 8:19. Hata hivyo, Yesu alikubali kuabudiwa kwake mara nyingi. Kwa mfano, Mathayo 14:33, 28 na 9, na kusema kwamba anapaswa kuheshimiwa sawa na Baba. Yohana 5:23. Katika Ufunuo 5:8, 12 hadi 13 na Wakolosai 2:6 hadi 7, tunaona kwamba Yesu anaabudiwa kwa kila njia ambayo Biblia inaeleza haswa kumwabudu Mungu Baba kwa maneno yale yale yaliyotumika. Angalia Ufunuo 4:9 hadi 11, 5:13, 7:11 hadi 12 na Warumi 11:33. Asili ya kimungu Roho Mtakatifu, nafsi ya Yesu ni muweza wa yote na anayo yote ya Mungu. Bwana Yesu Kristo mwenye nguvu yote, mstari wa 21, ambaye ataubadili mwili wetu wa hali ya chini ufanane na mwili wake wa utukufu kwa uweza ule unaomwezesha hata kuvitiisha vitu vyote chini yake. Wafilipi 3:20 hadi 21. Anajua yote, kujua yote. Wakolosai 2:2 hadi 3. Kristo, mstari wa 3, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Yupo kila mahali kwa kila mahali. Waefeso 1:22 hadi 23 anasema kanisa ambalo ni mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa yote katika vyote. Angalia pia Wakolosai 1:3-11. Katika Yohana 14:16 anasema msaidizi Roho Mtakatifu wa Baba na Mwana anatujia. Yani Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yohana 14:23. Kifungu kingine cha kustaajabisha katika mistari hii ni pale Yesu anapozungumza kuhusu matukio ya kihistoria yanayoelezwa kuwa yanafanywa na Mungu Baba katika Agano la Kale. Anayatumia kwa urahisi kwake mwenyewe kinachoweza kuitwa mimi wa kimungu. Sikiliza, anasema hivi: kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Mathayo 23 34 na 37. Sifa nyingi za kiasili zinazosema kuwa za Mungu pekee zinatumiwa pia kumhusu Yesu katika maandiko. Mungu Baba alisema, zaidi yangu mimi hakuna mwokozi. Isaya 43 mstari wa 11. Tazama vile vile Timotheo 4:10. Lakini Yesu anaitwa mwokozi wa wanadamu katika vifungu kama vile Luka 2:11 na vingine vingi. Mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuzuia? Bwana mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, naam, Wakalidayo katika merikebu zao walizozifurahia. Mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Isaya 43 mstari wa 11 hadi wa 15. Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Timotheo wa kwanza 4:10. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Isaya 45 mstari wa 23. Na Filipi 2:10 hadi 11 anasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Alafu unasema unajua Kristo Yesu ana mwanzo, eh? Hatutakiwi kumwabudu, tunatakiwa tumwabudu Mungu Baba. Kaa chini, funga na kuomba, ujifunze uungu vizuri, sio unaanza kuabudu Mungu asiyejulikana alafu unasema matengenezo, unaanza kuwa sengenya SDA na Katoliki. Ellen White mara nyingi alinukuu commentary ya Clarke, maoni ya Adam Clarke kuhusu Isaya 45 mstari wa 24 yanasema hivi, unaweza ukapata hapo kwenye www.studylight.org/commentaries/acc#Isaiah45html. Mstari wa 28 anasema, hakika mtu atasema katika Bwana nina haki na nguvu. Kusema Bwana peke yake ndiye wokovu na nguvu. AMS. Uondoa, kuna hapo neno la Kiebrania ambalo siwezi kuwasomea maana halitawasaidia. Kwangu mimi na badala ya amali alisema au ataniambia. Septuagint inasoma katika nakala waliotumia. Asema ikisema kwa ajili ya atakuja katika umoja ya 12 tatu za kale. Soma wingi, na barua inafutwa mwisho wa neno katika nyingine mbili. Na hivyo nakala ya Alexandria ya Septuagint, Syriac na Vulgate iliisoma kwa wingi mbili, soma umoja, na hivyo Septuagint, Syriac na Kikalidayo. Yaani hata we mwenyewe unajua, mimi huwa naambia kwamba hivi eti alianza baba akaja mwana. Yu kaa chini vizuri, angalia umbile lako. Hey, kwa nini Mungu asingeweka hili likano la juu tu hili akaacha? Kila kitu kiko inipea. Madole gumba haya mawili, hivi viko viwili, mikono iko miwili, miguu iko miwili. Angeweza kuniwekea jicho moja ningeona, lakini ameweka macho mawili, ameweka masikio mawili. Maana yake hata baba alikuwa katika pea, baba na mwana, bwana mbuzi na mama mbuzi, kila kiumbe kiko katika pea, kutuonyesha uumbaji wake. Kwa hiyo unaposema eti mwana alianzia kumbele, maana yake unataka kumdisqualify kwamba sio Mungu. Asema na Vulgate ilisoma kwa mbili, soma umoja, na hivyo Septuagint, Syriac na Kalidayo.
Biblia inafundisha kwamba Mungu ni mwamuzi. Samueli wa kwanza 2:10, Zaburi 56 na Mhubiri 12:14 na mengine mengi. Lakini pia Yesu, Yohana 5:22 na 27, 9:39, Matendo 10:42 na Timotheo wa pili 4:1. Kwa hiyo yeye ni Mungu. Wako wawili lakini ni Mungu mmoja. Wote wana roho na sio roho mbili, ni roho moja wa milele. Maana ya Mungu mmoja, Baba ana roho na Mwana ana roho. Maana yake hatuna roho mbili, tuna roho moja wa milele. Yaani wote kusudi lao ni moja, malengo yao ni mamoja. Ndio maana tukasema kwamba ni Mungu mmoja. Sawa sawa na wewe, baada ya kuwa tunasema moja kujumlisha na moja, baada ya kusema mbili tunasema moja, maana yake imekuwa mwili mmoja. Mnatoka mnajenga magorofa, mnanunua magari kwa sababu mna nia hii moja. Sisemi kwamba baba ni baba ni mwana au kwamba mwana ndiye baba, lakini kuna mahali pengine panapomrejelea Kristo kuwa Yehova, jina linalotolewa kwa Baba. Ninachosema ni kwamba wote wawili ni Mungu katika upeo wa juu zaidi, na ninaamini hivyo ndivyo aya hizi zinavyosema kwamba wao ni Mungu mmoja. Mungu Baba ameketi juu ya kiti chake cha enzi mbinguni. Wafalme wa kwanza 22:19, Zaburi 11:4 na 47:8. Yesu yuko kwenye kiti kile kile cha enzi. Kwa nini haviko viti viwili vya enzi? Wao ni umoja. Pia angalia Ufunuo 7:17 na 22:1 na 3. Katika kila upande kwenye Biblia ni hitimisho moja tu linalowezekana ili kuleta maana ya kauli hizi zote zikichukuliwa kwa ujumla. Yesu ni Mungu Mwana. Yeye ni muumba wa milele, mwenye uwezo wote, mwenye upendo wote, anaishi mwenyewe. Sawa sawa na wewe ulitoka hapo, unatoka unaenda kuoa mwanamke, mmekuwa kitu kimoja. Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kama unasema unamzidi, nani aliyekuambia kwenda kumuoa? Na unazaaje na mtu ambaye hamlingani? Nenda kajifunze juu ya hilo. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutaki kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za malaika za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu Neno alifanyika mwili, kafara ya Kristo mbinguni, na anashuka kama mwanadamu, na uungu ni nini, vyote viko hapa. Ujue Roho Mtakatifu ni nani, sio kama hawa nani Russell Undershoes, halafu pamoja na nani na Terry Hill anakuambia eti Yesu ana mwanzo. Na wako wengine hapa Tanzania na Kenya na wao wanakazana, Yesu ana mwanzo, hatakiwi kuabudiwa. Antichrist teachings, anti-God teachings. Hiki ni shilingi 8,000. Na kuna vingine viwili vinatoka kurasa karibu 600 hadi 700. Mbingu zilishuka chini. Kitabu cha kwanza kinaelezea incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine tu, ni namna gani alifanyika mwanadamu. Kikitoka hicho kinakuja namba 2 ambacho kinaelezea uungu, manadharia ya kishetani yaliyopo kama yanayosema nafsi moja, nafsi mbili, utatu mtakatifu, Mungu wa tatu, alafu Roho Mtakatifu anasema just an influence, ni msukumo tu, ni upepo. Yote yamewekwa kweupe ili anayehitaji kuokolewa akate tiketi ya kuwa kati ya 144,000. Sijajua kwamba kitauzwa shilingi ngapi, lakini nitawapa taarifa hivi karibuni. Halafu kuna Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka sasa hivi. Kinachofanya kanisa la SDA liwe asi ni kwa sababu halikufuata maongozi ya Mungu katika kufundisha huduma ya hema takatifu na kufuata huenda kwa kufuata na kusoma haya maandiko ya Ellen G. White na Biblia kwa makini. Walidhani wakifungua vyuo vya theolojia ndio watakuwa karibu na Mungu, kumbe wameenda kumkaribisha shetani. Hiki ni 20,000. Juu ya mwamba huu kufunguka kwa historia ya kanisa la Mungu, shilingi 6,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, Ellen G. White, shilingi 12,000 ni kwa ajili ya uinjilisti. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, nuru na giza haviwezi kwenda pamoja. Hiki ni shilingi 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, nini kimetokea baada ya kupokea utatu? Shilingi 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, shilingi 16,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi wao waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, kitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo la 411. Hauchi hauchi utashangaa tumefika 500. Hapa pote nadhani nimefika mahali ambapo ni pazuri ili nilete agano la milele. Nikileta agano la milele itakuwa ni rahisi kwao kiasi kwamba utajichukia Kwa nini utende dhambi? Na utakuwa unajihoji, nitendeje dhambi nimwangike tena Yesu msalabani? Piga magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu tulipoanza somo hili katika kufafanua ya maana ya nalizaliwa, nalitukuka, nalizaliwa pekee, ili watu wa kuokolewa wasiende na wimbi la upepo wa mafundisho ya uongo, bali wachunguze maandiko na kujua kweli za milele zikoje, na wakate shauri kukufuata wewe. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.